Mathayo 9 kuanzia mstari wa 9. Mathayo 9 kuanzia mstari wa 9.
Nasema, Na Yesu alipokuwa akipita,
Ehe. Naye Yesu alipokuwa akipita,
kutoka huko aliona mtu
kutoka huko aliona mtu
ameketi forodhani,
ameketi forodhani, aitwaye Mathayo, Akamwambia nifuate.
aitwaye Mathayo, akamwambia nifuate. Akaondoka akamfuata.
Akaondoka akamfuata.
Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula,
Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama,
tazama, watoza ushuru wengi
watoza ushuru wengi na wenye dhambi
na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja naye.
Walikuja wakaketi pamoja naye.
Yesu na wanafunzi wake.
Yesu na wanafunzi wake.
Mafarisayo walipoona,
Mafarisayo walipoona,
walimwambia wanafunzi wake,
waliwaambia wanafunzi wake,
mbona mwalimu wenu anakula
mbona mwalimu wenu anakula
pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Naye aliposikia,
Naye aliposikia, aliwaambia,
aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu,
mwenye afya hahitaji tabibu,
bali walio hawawezi.
Bali walio hawawezi.
Lakini nendeni,
Lakini nendeni mkajifunze
mkajifunze maana yake maneno haya,
maana yake maneno haya, taka rehema,
taka rehema, wala si sadaka.
Wala si sadaka.
Kwa maana sikuja
Kwa maana si kuja kuwaita wenye haki, Bali wenye dhambi.
kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Amen.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu.
Bwana.
Angalia, nimesoma neno lako, naomba nitumie kama chombo lile unalolipendelea likaweze kutimia. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba Yesu alipokuwa akizunguka akihubiri, watoza ushuru wengi walikuja kuketi naye na wenye dhambi wengi wakaja kuketi naye. Na kwa vile hapa ni duniani, hatukosi wenye umbea. Halo, hata siku za Yesu wenye umbea
Walikuwa.
Walikuwa wanachunguza, wanaona mbona mwalimu wenu anaishi, yaani anakaa na kukula na wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuta labda mtumishi hajatenda dhambi, lakini katika kuzunguka amesimama na mwenye dhambi ambaye anajulikana kijijini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu watakapoona mtu ameingia kwa mwenye dhambi na ni mtumishi, wanaanza kujaji. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mtumishi ameingia pale? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka kuna ndugu nilikuwa namfuatilizia, na huyo ndugu hadi asubuhi tayari alikuwa kwa nyumba ya pombe. Ilifika siku nilikuwa naenda kumtoa huko kwa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta sasa nimeingia kwa nyumba ya pombe. Unajua mtu kama hajanielewa vizuri atajua nimeenda kunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wengine walienda kuuliza muuza pombe, huwa tunaona pastor wa Super Power anakuja hapa, kwani huwa anakuja kufanya nini hapa? Akaambiwa hapana, wewe ukiona ule pastor anamfuata fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wengine walikuwa wameshaweka kwamba huyu ni kama anakunywa pombe kwa kujificha ficha. Bwana Yesu asifiwe. Na hata vile Yesu alikuwa anakula na wenye dhambi, na ndio maana akasema hakutumwa kwa walio haki, Alitumwa kwa wenye dhambi. Sasa kazi yake ni kuokoa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata vile tutakuwa na kesha, kuna wenye dhambi watakuja kwa kesha ambao mnawajua kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Hata labda wengine watakuja na ulevi wao. Sisi tukicheza mchezo wa kumwabudu Mungu na kumsherekea Mungu na kumsifu Mungu, naye atakuwa anacheza ndombolo kwa ile wimbo ya Yesu.
Kwa sababu ya ulevi wake.
Bwana Yesu asifiwe. Halo. Sisi tunaelewana?
Itakuwa hivyo.
Sababu kutakuwa na kesha, na hata hawa ambao ni walevi, kuna baadhi yao wanajua lazima tufunge mwaka vizuri, Watakuja kwa kesha.
Wanakuwa. Wanakuja.
Hao wengine wanajua lazima tufungue mwaka vizuri, watakuja kwa kesha. Sasa hiyo unaweka biti ya sifa, yeye anacheza ndombolo.
Ya kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutamfukuza, mbona unacheza ndombolo kanisani?
Anafungua zake mwaka wake.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mafarisayo walitaka Yesu asikae na wenye dhambi, Yesu asikae na watoza ushuru, lakini wakashangaa, hao ndio Yesu anakaa na wao. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna kitu Yesu alikuwa anafanya nini? Anatafuta. Na ile huduma ya Yesu alimgawia nani? Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Paulo naye ukiangalia katika utumishi wake, yeye alisema hataki kuwa mzigo kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Alisema hataki kuwa mzigo kwa mtu. Na hata katika mahali alikuwa anaenda, anakuta watu wanamsifu Mungu vizuri, mpaka anatamani. Anarudi anawauliza, mlipookoka mlipewa Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hata kusikia hatukufanya nini? Hatukusikia mambo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile ni mfano ya kwamba vile mimi nafanya huduma, nauliza mtu, je, umewahi ona maono? Naambia, maono ni manabii wanafaa kuona, mimi sioni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kumwelekeza maombi, kitu cha kwanza anaota ndoto, ananiambia nimeota ndoto. Sasa ile ndoto yake inakuwa ya kumsaidia, ninamwambia kwa vile hii ni Mungu amekuonyesha, omba hivi. Mpaka anafika mahali anaingia na akili, kumbe naweza onyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi ambao mimi nawasaidia nawaelekeza kwa Mungu, na kila mtu akishafanya jambo namwambia Mungu akikupendelea atakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta mtu anaomba, anapoomba kwa bidii Mungu anamuonyesha. Mungu anapomuonyesha, anamuonyesha ile shida yake vile itaondoka. Haleluya. Sababu najua nikisema sasa hapo ukija, mimi ukiona nimekwambia kitu ni cha lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha lazima nitakwambia. Lakini hii ingine nikiona nikikwambia utanifanya kama Mungu, sikwambii na kupigia story. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua kuna watumishi wengi wanapenda kuchukua nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishachukua nafasi ya Mungu unajiangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Ukishachukua nafasi ya Mungu Unajiangamiza. Sababu Mungu hawezi shirikiana utukufu na mwanadamu, yeye anakaa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hata usikie mtoto wako ni mtumishi au wewe ni mtumishi, usiwahi weka kwa akili yako nitapewa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sababu sadaka ndiyo inaharibu maisha ya watumishi. Haleluya. Najua mnaweza kosa kunielewa. Mungu anisaidie muelewe.
Ninakuelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtumishi usiweke kwa akili kwamba nitapewa sadaka. Pewa sadaka kwa kushitukia. Yaani ile kitu ulikuwa hata hujui nini kitatokea, alafu unashtukia tu mtu amekupa. Hiyo umeshtukia, haikuwa kwa akili yako, na hata shetani anajua haikuwa kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kuna watumishi wengi ukiwa na hiyo akili kwamba unakuta kijijini mtumishi alipita akaomba, mshirika wake akapokea uponyaji, alafu huyu mshirika anasema ya kwamba mimi siwezi patia huyu fungu shukurani, wacha nimpelekee mtumishi wangu. Yule mtumishi wake akichukua ile sadaka anunulie watoto wake chakula. Kama wazo yake ilikuwa ni kwamba anapokea sadaka, lazima ni lazima hii sadaka itaangamiza watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yale maneno yalitamkwa, huyu akapokea uponyaji, yule mtumishi hajui. Sasa itakuwa ni kidonda imefinyiwa usaa, alafu huyu mtumishi amepewa, alafu apatie watoto wake. Ndio unakuta watu wanasema watoto wa watumishi
Wanalewa, wanakunywa pombe.
Kuna mwingine wa pasta fulani alikuwa kuruku.
Haleluya.
Wanasumbua sana.
Kama utaingia katika utumishi, niwaambia mimi nawafundisha mafundisho ya wazi. Ukiingia katika utumishi, chunga katika sadaka, pigana na mawazo yako, yatakusaidia kulinda maisha ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema lazima ni lazima, utaletewa sadaka za kunung'unika. Mtumishi ametuudhi kila saa, sijui nini, mtumishi ametuudhi kila saa. Hiyo sadaka unapopewa, unanunulia watoto wako chakula, watakuwa salamu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambia hata nikilala njaa sitawaambia kuhusu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Mungu hajui nalala njaa?
Anajua.
Halo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna siku kweli, kuna siku kabisa naona leo nalala njaa, lakini unashtukia M-Pesa imeingia, najua huyu ni Mungu ameongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye sijapigia simu, jamani, naomba shilingi 100 hapo ninunue mboga. Najua huyu Mungu ameongea naye. Sasa ombi ninaloliomba ni kwamba Mungu, vile umeongea na huyu akanitumia hii pesa, naomba umtendee jambo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukifanya huduma yako kusiwe na kisingizio cha shetani atatumia. Na ujue unapoishi, mtu mzuri haulizwi swali. Bwana Yesu asifiwe. Kukuhusu, jiulize swali. Mungu ako na malaika. Niliwauliza hapa Jumapili, Mungu ako na malaika wakina Gabrieli, Mikaeli, nini nini na hao malaika wote, lakini nani aliulizwa swali? Nani aliulizwa swali? Shetani ndiye aliulizwa swali, umetoka wapi?
Umetoka kuzunguka zunguka.
Shetani yule tunakemea kila saa, yeye ndiye aliulizwa swali, unatoka wapi? Natoka katika kuzunguka zunguka huko. Umemtembelea mtumishi wangu Ayubu?
Amezunguka zunguka.
Mpaka Mungu umemtembelea. Mbona malaika hawajaulizwa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana nikasema yule adui yako mwenye unamuona mpaka unasikia kichefuchefu ndiye anaulizwa habari yako.
Huyo shetani huyo.
Yule mtu mzuri hawezi ulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aje akuulize, jamani, naona angalia huyu mtoto wako, unaonaje tukimpa kazi ataweza? Hata kama hawezi utamwambia hawezi.
Anaweza.
Eh?
Ataweza. Anaweza.
Utasema anaweza, alafu we unajua amesema nakupeleka kazi, we pambana na hali yako huu.
Huko. Utaweza.
Ashindiwe wapi?
Huko.
Hautasema hawezi, utampeleka tu ashindiwe huko kwa ofisi. Akishashindwa ndiye aje akwambie, jamani mama, ile kazi nimeshindwa. Lakini mtu mwingine akiulizwa akasema, huyu kwani alijifundisha kazi gani? Hapana, hii kazi ni kama hakujifundisha. Usimpeleke huyu, peleka huyu. Lakini kama ni mzazi anasema pambana na hali yako huko, wewe enda kazi.
Kazini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yako mwenye anaulizwa ni shetani. Je, umemtembelea mtumishi wangu? Ah, yule saa hii umempa pesa, hebu jaribu kuondoa pesa kidogo tu, hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta Yesu naye alikuwa anatembea na hawa watoza ushuru na hawa wenye dhambi, akiwahubiria ili waache dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu anajua wakishaacha dhambi kuna mahali watakuwa, na kama kuna mahali watakuwa, hao ndio watamwamini kuliko hata wale ambao ni wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kesha kuna watu wa tabaka mbalimbali watakuja. Katika kijiji kuna watu wa tabaka mbalimbali wanakukujia. Wengine wanahitaji wahubirie, lakini wewe hauhubiri, mnaanza umbea. Bwana Yesu asifiwe. Unaona fulani, unaona fulani, unaona fulani, unaona fulani, hata unaona vile anatembea ni kama miguu yake yote ni ya kushoto. Sasa unashindwa, mtu miguu ya kushoto inaweza tembea? Halo. Sasa badala uingize yule mtu kwa neno la Mungu, mpigie stori ambazo zinaendana na neno la Mungu, unampigia stori kuendana na maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni shetani anakuja anaketi ajue huyu atatamka nini, hebu niketi hapa. Halafu naanza umbea wote, shetani anakuwekea, anaweka. Akishaenda, umemtembelea mtumishi wangu fulani, hey, angalia vile ameongea. Halo? Shetani niliwaambia mnatembea mkiwa watu wangapi?
Watatu.
Watatu. Hamuwezi wachana na huwezi fukuza, hakuna mtu unaweza mfukuza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea, shetani ako hapo, Mungu ako hapo, wewe uko hapo. Ukikuta kitu ambacho kinamfurahisha shetani, anakwambia angalia,
Chukua. Chukua.
angalia. Sasa nahisi naweza kuwa nimemkosea Mungu. Ah, hakuna mtu anakuona. Kwa tu hakuna mtu anakuona.
Chukua.
Halo.
Kwa sababu unajua shetani anajua mbinu za kutukamata sisi. Sasa ile kitu tunasema ni Mungu atusaidie kupita hizi mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Peke yako huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda dukani na shilingi 100, umeenda kununua mafuta ya shilingi 50, na hiyo 100 ndio ulikuwa tu nayo mbele na nyuma, hata hujui kesho utakula nini. Alafu badala ya wewe kurudishiwa shilingi 50, umerudishiwa 950. Utasemaje Mungu ametenda? Kwa nyumba una mbele na nyuma, yaani hiyo 50 ndio hiyo, yaani hiyo 100 ndio ilikuwa. Na umeenda dukani ukanunua mafuta ya shilingi 50, badala urudishiwe shilingi 50, umerudishiwa 950.
Inakuwaga hivyo, inakuwaga hivyo.
Eh? Utasema Mungu ametenda.
Yaani hautapata miezi mitatu, bora tu si pale pale
Eh?
inakuwaga hivyo,
Miezi mitatu utakosa pesa.
utapata pesa kwa sababu ya tisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanajua hilo?
Wengine hawajui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio unasema asante Mungu, hadi unakuta hiyo ingine ndio hata nilikuwa sina sadaka, unakata hapo ya sadaka mara moja.
Ai, si ya
Bwana Yesu, unajua kuna ile umeokota barabarani kuangalia huku, yani hata uone hata mtu ambaye unaweza muuliza pesa ni ya nani, yaani uoni kabisa. Hata Mungu anajua huyu, hata huyu akikula hii hakuna mtu ambaye anaona hapa.
Hakuna.
Unajua kuna ile unajikuta tu iko barabarani, yaani ukiangalia ni wewe peke yako uko barabarani,
Umeokota.
hizo unachukua mara tu, hizo unachukua si
eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu nakumbuka mke wangu ndiye alinishangaza. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tu na yeye, tulikuwa tumetoka huduma, sasa tunatembea tu barabarani, tuko tu peke yetu. Kaona anainama chini, nikamwambia, kuna nini unaokota kwa tu kula udongo? Nikamwambia nimeona haka kakaratasi, akifungua ni 1000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elfu elfu, unaweza okota elfu siku hizi, unaweza okota elfu.
Mmoja. Ah ah. Mtu anaweka vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawa tulikuwa hatuna chakula kabisa, lakini tuko barabarani peke yetu. Niangalia huku paka mwisho hakuna mtu, huku paka mwisho hakuna mtu. Bwana Yesu, hiyo tungepatia nani?
Hakuna.
natoa fungu la kumi unapeleka, hiyo ni halali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe umeenda dukani ukapeana 100, unataka kitu cha shilingi 50 ukarudishiwa 950. Nasema asante Mungu, unakuja unatoa fungu la 10. Haleluya.
Kutoka Miracle Service ile ya mwezi mzima kule juu.
Eh. Eh. Eh.
Kufika nyumbani mtu akatuma 40,000.
Eh.
Nikakaa wiki ya kwanza, nikauliza watu, kuna mtu ametumia 40,000 na advance.
Eh.
Nikaambiwa toa line mtupe.
Eh.
Kila mtu akanipatia ushauri wake, 40,000 k 40K, na sina chakula kwa nyumba.
Eh.
Chakula nilikuta imechukuliwa yote ikapelekwa. Nikakaa nikamuuliza Mungu, haya ni mapenzi yako? Hata sikujibiwa. Nikachukua ile namba imenitumia nikamtumia. Wiki imeisha na sina chakula. Na sisi nilikuwa sina chakula. Unajua shetani alinitrick.
Mm.
Natoka maombi 40,000 imeingia kwa simu. Chakula nilifanya shopping kila kitu. Nikakuta imebebwa yote. Si unaona mahali shetani alikuwa anataka kunimalizia hayo maombi.
Eh.
Nikamwambia Mungu, nipe hekima. Nikakaa nayo wiki nzima. Kaenda kamuuliza mtumishi Elena. Mtumishi Elena akaniambia pesa si yako. Nikamwambia na mimi narudisha. Nataka kupiga simu nikurudishie. Nikampigia simu.
Mm.
Hello. Naitwa fulani, wewe ni fulani wa fulani. Eh. Mbona umetuma 40,000 hapa kwangu na asema nilimtumia bibi yangu akiwa maternity.
Kwao, kwa sababu bwana hakumtumia pesa, pesa imeingia kwake. Akamwambia basi naomba ureverse pesa yako. Nilikuwa sijui hata kureverse. Ile ilikuwa ni mtego, nimalize hii maombi yote. Ilikuwa ni mtego mzuri.
Sasa huku bibi analia, bwanake hajamtumia pesa na bwana amemtumia pesa akiwa amelewa, imeingia kwake. Angalia vile laana inaingia kisiani kwa njia ambayo hata haieleweki.
Na shule inafunguliwa.
Na shule inafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona? Kuna mtu hata akituma 100 wrong number mpaka apige Safaricom. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tu kuna siku nilikuwa nimenini, mwingine akanitumia 100. Nilikuwa sasa ndio nimeanza kufikiria sasa hapa nitakula nini. Nikampigia simu, Bwana Yesu asifiwe, amen. Naona umenitumia hapa 100. Imeingia kwako. Unaitwa nani? Naitwa fulani fulani. Nunua soda tu. Bwana Yesu asifiwe. Nunua soda. Hiyo ni kama nimetoa sadaka. Unajua ni kama alikuwa na Truecaller. Sasa unajua ukiwa na Truecaller utaona huyu ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wewe nunua soda. Haleluya. Sababu unajua kuna mtu anaweza akanitumia pesa, siwezi sema tu ni sadaka. Anaweza kuwa amekosea. Wacha nimpigie simu aniambie kweli alikuwa ananitumia ama ni makosa amekosea. Haleluya. Sababu unajua usiwe mtumishi kama watumishi wengi nimekutana na wao. Wameingia kwa mtumishi na tamaa zao. Bwana Yesu asifiwe. Wameingia kwa mtumishi na nini? Na tamaa zao. Akikukuta na simu nzuri anaanza tu hivi, na hii simu ni nzuri, hii inahitaji, hii inatakikana mtumishi akae naye. Ubarikiwe sana. Hebu toa laini hapo nione. Ubarikiwe sana. Anakuombea maombi ya baraka na anachukua simu yako anaweka mfukoni.
Na anaenda. Anashika njia anaenda.
Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na mtumishi kama mwambie wacha ujinga, nipe simu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mtumishi bwana, nikitaka kitu napokea. Huu ni wizi. Halo. Wizi tuite wizi. Nimeingia kwa nyumba yako, nimekuta labda kuna kitu kazuri umewekea kwa meza. Sasa naweza tu kusema hii inaitakana hiyo kwa nyumba ya mtumishi. Hii ukinipa hii utabarikiwa. Lete lete hii utabarikiwa. Sasa unakula tu mtu wa Mungu anashindwa, sasa mtumishi ameng'ang'ania hii. Sasa yani anakupa tu lakini na roho kumi kumi. Chukua tu mtumishi. Huo ni wizi. Bwana Yesu asifiwe. Na watumishi kama hao mwisho wao unakuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huenda kuingiza katika utumishi. Ukiwa mtumishi, kitu cha kwanza usitarajie chochote. Wewe fanyia mtu huduma, ukishamfanyia huduma mambo mengine uachia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Last year nilienda Nairobi. Kuna kijana alikuja nimtolee photocopy ya shilingi 240. Na akaniambia, jamani, sina baba, sina mama, nakaa na shosho yangu. Naomba tu nisaidie, nikienda shosho akinipa nitakuletea. Sasa nitakana hizi photocopy zinatakikana. Nikamuuliza, kwa zinatakikana wapi? Tuko pale tulikuwa tunakimbia uwanjani kwa maaskari. Sasa mimi sikuwa na pesa kutoa photocopy. Kama kwa vile, kwa hivyo nikamwambia leta nikutolee. Nikamtolea photocopy nikampa. Sasa nikamwambia sikiza, ile siku utapata. Si uombe, ile siku utafanya nini? Utapata, ndio utaleta. Nenda.
Usisumbue nyanya yako kwamba lazima aniletee. Ile siku wewe mwenyewe utapata, hiyo siku utaniletea. Mimi nikasahau. Sasa nimefika Nairobi nikakuta kamata kamata. Unajua kuna yaani uko tu hivi unashtukia tu gari imesimama ta, ingia kwa gari. Mimi nikaingia kwa gari. Sasa unajua huwezi ongea kwanza. Kaingia kwa gari. Kufika kwa OB nakuta yule yule nilimtolea photocopy ndiye ako kwa OB. Bwana Yesu asifiwe. Yule nilimtolea ndiye ako kwa OB. Unajua niko na pingu. Mchungaji, nini una nini mbaya, umekuja lini Nairobi? Nikamwambia nilikuwa si unajua mimi natoa tu photocopy, mashini yangu ilikuwa na shida, nilikuwa nimeleta kwa fundi. Bado uko tu pale kwa geti hospitali? Nikamwambia bado niko hapo, tunatafuta tafuta nini. Unajua sasa tumeanza story, hata mwenye alikuwa amenikamata anashangaa. Kauliza, kwani unamjua huyu? Huyu namjua. Anatoka nyumbani na hata hii kazi, zile photocopy zenye nilipeana ndio niingie kazi, yeye ndiye alinitolea na hakunilipisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile ibidi nitolewe pingu, tupige stori na jamaa, akachukua shilingi 500 akaniongezea. Safari ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mimi nikiombea mtu, naombea mtu na anamwacha aende, sababu najua milima ndio haikutani, na kama ni mapenzi ya Mungu, labda tutakutania mahali ambapo atafaa nipe msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilimwambia hapana, lazima unilipe hii photocopy, alafu nikose kumtolea photocopy, alafu apate msaada kwingine, alafu anione mimi ndio huyo nakuja. Ningeongezewa.